Mama vipi? Naongea na wewe vipi? Mbona kakaa kwenye mageti ya watu sikuelewi, una vipi? Una shida gani? Umefuata nini? Hapa kwa nani? Au nijibu sio? Una kiburi, una jeuri au sio bwana? Unaleta kanuni za ushua wakati mimi mwenyewe kitambo, au sio bwana? Umefuata nini? Umekuja kwa nani? Unataka nini? Nielekeze.
Mtu namdai humu ndani.
Unamdai? Kuna mtu wako unamdai humu ndani sio?
Ndio, kuna mtu namdai. Kuna mtu namdai. Kaka, kuna mtu namdai. Usione nimekaa hapa kwa kama mimi mjinga, mwenyewe nimevurugwa. Yaani kuna mtu humu amechukua maparachichi yangu, ana mwezi wa pili kaisha nyumba anakaa humu ndani humu. Kwa hiyo nimekuja hapa mimi ndo nimempata yeye, ndo nakaa hapa mpaka atakapokuja kuingia kama usiku au asubuhi.
Umekaa kizikiziki tu yani hao watu. Afu dada huyu mpangaji huyu mtoto wa Kiswahili sana anadili sana na Waswahili walikuwa sawa Waswahili. Sasa parachichi hilo ndo nakuja kudai hapa kwangu. Hapa kwangu sitaki pigo kama hizo bwana. Hapa kwangu watu wanakuja na maheshima yao, watu wanakuja na magari yao, watu wanakuja na mandinga makubwa makubwa, unakuja unatia tena unakaa kia sala sala tu hapa kwangu. Tokaga hapa kwangu mimi naenda zangu hivi nikirudi nikukute ushatembea ujue.
Alafu wewe mzee wewe. Yaani hapo ulipo sijui nikuite mtoto mdogo, sijui nikuite mzee. Yaani watu tumevurugwa, watu tumechanganyikiwa. Usiona mimi nimekaa kimya hapa unanichukulia faa. Kwa maparachichi unayachukuliaje? Wewe una mjini gani? Kwa magari gani ya kupaki sehemu kama hizi hapa? Mimi mwenyewe nimepinda ujue. Kama wewe umejisokota mwenyewe nimepinda kichizi, yani kinoma. Yaani ukitaka nikuanzishie na kuharibia ile mbaya ile. Ile mbaya kimbaya mbaya unavyoijua wewe. Fala mmoja wewe. Eti nimeimba gari una kwa gari kama hivi.
Mama hauna heshima. Yaani hauna heshima hata kidogo.
Niwe na heshima nikupe wewe.
Hauna heshima hata kidogo.
Niwe na heshima nikupe wewe.
Wewe nyumba unajua mimi nimepataje? Mimi nimepambana mpaka nimepata.
Wewe acha pigo zako za kizamani hizo wewe.
Na hapa yule mpangaji mpangaji nani kwanza? Uhakika wa kiume ambao unamdai parachichi humo.
Sitoki hapa. Yaani mje kumi kama wewe.
Na kuuliza uhakika wa kiume ambao anadai parachichi humo.
Unamuuliza nani swali hilo?
Hapa atahama wapangaji wote. Mimi nakwambia vipi?
Wewe vipi wewe?
Sitaki itikadi za kishamba mletea mambo ya kichawi kichawi tu.
Nikaushie mshikaji wangu, nikaushie mshikaji wangu, nakwambia nikaushie.
Mambo hayendi bwana, usiku hatulali bwana, tunakaa tunahangaika hangaika tu.
Yaani mimi nitakuchenjia.
Kama zari Mungu kanionyesha nimetoka nimekutana na mchawi.
Ujue mshikaji wangu, yaani nitakuchenjia ile kinoma.
Mwanga mkubwa. Nenda hivi nikirudi nisikukute hapa.
Kwanza unamwambia nani mwanga mshikaji wangu? Wewe mshikaji wangu vipi wewe? Unamwambia nani mwanga? Unanichukuliaje yani? Unanichukulia mimi poa poa au sio?
Hii kesi, hii kesi.
Eh? Oya, angalia mshikaji wangu, angalia nakwambia.
Nakwambia hii kesi, hii kesi.
So kila mtu unayemwona unamwona fala.
Hii kesi, nakwambia hii kesi.
Eti parachichi kitu gani? Wewe kwani una nini wewe?
Sirudi, nikirudi.
Mimi sizingulii na mtu yoyote mtaa huu. Wewe vipi mshikaji wangu wewe? Unaanza kibezi kibezi, wewe vipi wewe? Watu tushatoka huko tushapinda sio wenyewe kitambo tu.